Sasa bebi, mimi naenda kazini, kila kitu nimeandaa tayari. Kwa hiyo ukisikia njaa, chakula kipo jikoni utakula.
Wewe mbwa, umeamua kuniacha peke yangu kisa umejua nina mimba yako.
Lakini bebi, si unajua hatuwezi kwenda kazini wawili? Halafu isitoshe wewe ni mjamzito, inabidi nikatafute hela ili nikidhi mahitaji yako.
Leo hakuna kwenda kazini, kama ni kazi ungefanya mapema. Mimi nataka nikae na wewe ninuse hilo jasho lako.
Ah, bebi, yani hutaki niende kazini?
Nimesema baki hapa, nataka unikande miguu. Hii mimba ni yako, inabidi uidumie, na unajua mtoto anahitaji matunzo.
Haya, ngoja nibaki, halafu tuone kesho utakula nini.
Nataka maembe mabichi.
Lakini bebi, huu sio msimu wa maembe. Sasa hayo maembe mabichi nitayatoa wapi?
Hebu usiniulize maswali ya kijinga. Wewe si unataka mtoto?
Ndiyo, nataka mtoto.
Sasa kama unataka mtoto, nenda kanitafutie maembe mabichi, alafu usisahau na pilipili. Kumbuka mwanao ndo anataka kula na sio mimi.
Sawa, ngoja nikakutafutie sokoni kama yapo.
Ufanye haraka, natema mate hapa chini kabla hayajakauka, nataka uwe umesharudi.
Du, hapa kazi ninayo. Sawa, ngoja niwahi.
We mbwa, hebu subiri.
Kuna nini tena bebi?
Kabla hujaenda, njoo usikilize mtoto anacheza.
Lakini si umenituma maembe, ngoja niende kwanza.
Sitaki tena maembe, njoo usikilize mtoto anacheza sasa hivi.
Du, sawa bebi.
Au basi niletee kiatu chako nimemisi harufu yake.
Viatu vyangu vyote havijafuliwa bebi, na sidhani kama harufu yake utaiweza.
Kwa hiyo hutaki mimi ninuse harufu ya viatu vyako?
Sio hivyo bebi.
Sio hivyo nini? Halafu inaonekana hii mimba hutaki kuilea kabisa, na nia yako ni kunitelekeza mimi na mtoto wangu.
Haya basi aishe, ngoja nikuletee hivyo viatu, ila wewe ni msumbufu sana.
We mbwa, unasemaje?
Nimesema wewe ni msumbufu.
Yaani unasema mimi nakusumbua wakati huu mzigo umeuweka mwenyewe? Kwani mimi nilikulazimisha? Tena usinikasirishe, nitaenda kuitoa sasa hivi.
Tafadhali usiseme hivyo mpenzi, basi ngoja nikakuletea hivyo viatu.
We Alex, hebu rudi hapa, nataka uende Bagamoyo sasa hivi ukanichukulie miogo ya 500 kwa Mama Shabani.
We naye sasa unataka kunipanda kichwani. Yaani mimi na ndevu zangu nitoke Kigamboni niende Bagamoyo kununua miogo ya 500? Kwa kweli utanisamehe kwa hilo.
Na wewe ulikuwa unadhani mimi na uzuri wangu wote nilionao nitabeba mimba miezi 9 ya mwanaume mjinga kama wewe?
Unamaanisha nini cha usiku?
Ninamaanisha hii mimba sio yako, kwa hiyo wewe endelea tu na shughuli zako.